Yes, leo nimekuja nikupe detail kidogo kuhusu hii. Hii ni propolis trap. Propolis trap ni tofauti kidogo na queen excluder. Queen excluder nilikuwa nayo hii hapa, lakini nataka nikupe leo detail kuhusu propolis trap na uvunaji wa propolis au gundi ya nyuki. Gundi ya nyuki inavunwa kwa kupitia hichi kifaa ambacho kinaitwa propolis trap ambacho kinakaaga juu ya mzinga hapa kabla ya kuweka mfuniko, kabla hujaweka mfuniko au ina cover ya mzinga, ndio unaweka hichi kifaa. Sasa mekanizmu iliyopo hapa iko hivi. Nyuki ndani ya mzinga wana tabia moja au niseme wana behavior fulani, kwamba sehemu yoyote ambayo wataona kuna gap linalozidi milimita 9 watajenga sega. Kukiwa na space sehemu moja hadi nyingine imezidi milimita 9 wanajenga sega, lakini ikiwa chini ya milimita 6 watasil na propolis. Kwa nini? B space ya nyuki na hata space kati ya frame na frame inatakiwa kuwa between 6 mm to 9 mm. So propolis trap ukiangalia hizi tundu zake hizi zina range ya millimeters chini ya 4, maximum huwa ni milimita 4. So ukiiweka hapa juu kwenye mzinga ukafunika mfuniko, mfuniko huwa haufungi vizuri. Kwa hiyo nyuki wakija hapa juu hata wao hawawezi kupenetrate, even weka busy hawawezi kupenetrate kwenye hii propolis trap. Lakini kwenye queen excluder wana uwezo wa kupenetrate kwa sababu hii ni more than 4 mm. Sasa nyuki wakiona hili gepo hawawezi kupita na ni chini ya milimita 6, watakachokifanya watasil na nini? Na propolis au gundi ya nyuki. Kwa hiyo wakishaweka propolis, wewe utasubiri baada ya wiki kadhaa utakuja utalitoa hili, litakuwa limejaa propolis humu. Tutafanya demonstration baada ya muda fulani mazingira yakiwa sahihi. Kwa hiyo ukishakuwa na propolis humu, unaenda unaiweka kwenye fridge au freezer, inakuwa frozen. Ikishakuwa frozen, unaibendisha tu hii. Ukishaibendisha zile propolis zote ambazo zilikuwa zimejishika humu zinafanyaje? Zinadondoka. Kwa maana yake mpaka hapo utakuwa umeshavuna propolis au gundi ya nyuki. Matumizi ya propolis inatumika katika vitu vingi sana, lakini sana sana kwenye medical industry kutibu magonjwa kama dental caries, sana sana inatumika kwa ajili ya afya ya kinywa na meno. Kwa matumizi zaidi unaweza kutucheki kujua details zaidi kuhusu propolis na mazao mengine ya nyuki.